Sehemu ya tatu ya simulizi tamu na ya kusisimua inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Dunga yupo kwa mzee Sakibinda na tayari kufanyiwa taratibu za kukabidhiwa nguvu za kichawi baada ya kuambiwa avue nguo na yule jini wa kike. Dunga akauliza, unasema? Yule jini akamwambia, nasema vua nguo zako. Sasa tunaendelea na simulizi tamu na ya kusisimua inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Mwandishi wa simulizi hii na msimuliaji wako ni mimi ndugu yako, jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0672 930 143. Kama bado huja subscribe katika chaneli yako ya Jitihada TV, hakikisha una subscribe chini katika chaneli hiyo, ili mradi mengi mazuri yaweze kukufikia popote pale ulipo. Sasa tunaendelea na sehemu ya tatu. Dunga alilazimishwa kuvua nguo, mwishowe akavua nguo zote. Hatua ya kwanza ya kumkabidhi Dunga uchawi tayari ilikwishaanza, ambapo Dunga aliingizwa katika pipa kubwa, akaambiwa achuchumae ndani yake na lile pipa, kisha akamwagiwa dawa maalum ya kichawi iliyochanganywa na damu ya mtoto mchanga. Wakati Dunga akiwa katika pipa, mara akajiona yupo katikati ya pori nene ambalo aliona wanawake na wanaume wengi wakiwa uchi wa mnyama huku wakisherehekea. Pembeni yake kulikuwa na watu kadhaa wakikatakata nyama. Alipoitizama kwa makini nyama inayokatwakatwa, akaona miguu ya binadamu na kichwa cha binadamu. Akahakiki ya kuwa nyama hiyo inayoandaliwa hapo ni nyama ya binadamu. Mara nyama ile ikabandikwa jikoni kidogo, kisha ikatolewa. Wakagawana, wakaanza kula. Mmoja wao akaleta kipande na kumwambia Dunga, karibu upate kula. Mara mwingine akatokea na kusema, huyu ni mgeni, hawezi kula kabisa nyama hii, bali ya kwake inaandaliwa na viongozi. Mara Dunga akashtuka, alikuwako bado ndani ya pipa. Akasikia sauti ikisema, toka humo sasa Dunga. Akatoka. Alipotoka ndani ya pipa akachukuliwa hadi nje. Kumbuka ni bado ni usiku. Dunga alipofika nje akakuta majini wengi aina tofauti tofauti. Mmoja wao akamwambia, karibu Dunga. Akampatia kisahani kilikuwa kina mkono wa binadamu, akaambiwa ale. Dunga akakataa kula, lakini akaambiwa asipokula ataliwa yeye nyama. Dunga akuwa na jinsi, lakini alipoitizama ule mkono akaufananisha na mkono wa mtu anayemfahamu, lakini hakukumbuka kwa urahisi wakati huo ni nani mwenye mkono huo, kwa sababu mkono ule ulikuwa na vidole vitano, yaani kidole kimoja kilizidi, na ulikuwa ni mkono wa kushoto, pia kidole gumba kilikuwa kifupi sana. Dunga akaanza kula. Alikula na kutapika, lakini walimlazimisha hadi akala. Baada ya hapo Dunga akamwagiwa damu na kukogeshwa kwa damu, kisha akakogeshwa kwa maji ya bahari. Akaambiwa avae nguo, kisha akapewa dawa maalum, akaambiwa utakapofika nyumbani imwage katika kitanda chako, kisha ulale na usiamke hata utakapoamshwa na mtu yoyote ile. Akaitwa yule jini mrefu akaambiwa, mrejeshe Dunga kwake. Yule jini akamshika mkono akamwambia, fumba macho yako. Baada ya muda akajikuta yupo ndani kwake na ana usingizi mzito sana. Dunga akalala usingizi mzito. Palipokucha majira ya saa 4 asubuhi, Dunga anaamshwa na sauti ya mama yake. Mwanangu Dunga, umepatwa na nini mpaka muda huu umelala? Dunga alitamani kumjibu mama yake, lakini Anakumbuka alipopewa ruksa, alipoambiwa ya kuwa mpaka atakapopewa ruksa ya kufanya chochote, maana mama aliita mpaka mwisho akasema, mwanangu, njaa inaniuma. Mama yako toka jana nile kachori, sijapata chochote mwanangu. Maneno hayo yalimuumiza sana Dunga, lakini hakuthubutu kumjibu. Mwisho mama yake alisema, akasema tena na tena hadi akachoka, na mwisho mama akaamua kuondoka. Ilipofika majira ya saa 7 za mchana, alisikia sauti ikisema, Dunga, amka sasa. Baada ya hapo Dunga aliamka na kutoka nje, akamkuta mama yake akiwa nje amekaa, akamsalimia na kumpita. Ni dhahiri kuwa Dunga nafsi yake ilishaanza kuwa ya kichawi, maana kama zile nyama zilimvisha ujasiri wa ukatili. Siku zote ndugu yangu, shetani humvisha mtu roho ya ujasiri na ukatili. Dunga akiwa mtaani akaamua kukatiza maeneo ya Popobawa ili huenda atakutana na Husna, lakini alipotizama kwa makini, kafika nyumbani kwa kina Husna, palikuwa na watu wengi sana, hasa wanawake. Alipojaribu kuuliza akasikia mama mwenye nyumba ile amefariki toka jana, ila cha ajabu maiti haina mkono wa kushoto. Dunga aliposikia hayo akakumbuka vizuri sasa ule mkono alioula pale alipokuwa kwa mzee Sakibinda wakati akikabidhiwa nguvu za kichawi. Akajua kuwa alikula nyama ya mama yake na Husna. Nafsi ilimuuma sana. Alipotizama kwa makini alimwona Husna akiwa analia huku watu wamemshika wakimbembeleza, lakini wapi. Dunga kadri alivyoyaona machozi ya Husna ndipo picha ya kule kwa mzee Sakibinda ilivyomjia na kuona namna alivyokuwa akitafuna mkono ambao ni wa mama yake na Husna. Akaamua kurudi nyumbani hadi chumbani kwake. Baada ya miezi miwili kupita, Dunga alikuwa kisha kabidhiwa nguvu za kichawi. Sasa alipata alichokitaka na Husna alikuwa katika himaya yake, lakini ni kwa nguvu za kichawi. Dunga alifanikiwa kujenga nyumba nzuri sana, kwani wakati huu alifanya biashara ya kuuza samaki. Alifungua duka kubwa la kuuza samaki wabichi. Watu wengi walienda kwake kwa sababu aliweka dawa ya kuvuta wateja. Pia Dunga alitengeneza chuma ulete, wakawa wanaiwaibia watu pesa na kuzileta kwake. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, chuma ulete ni nini? Chuma ulete ni aina ya wizi wa pesa kwa njia ya kichawi. Hapa mchawi huandaa irizi za kichawi kisha akaivaa, anakuja hadi katika eneo lako la biashara, anakupa pesa ya noti, ananunua kitu cha bei ndogo kuliko ile pesa, kisha wewe utamrejeshea chenchi kubwa zaidi. Kwa mfano, anakupa 1000, ananunua kitu cha 500, nawe unaiona ile 1000 ni kama 10,000, unamrejeshea zaidi ya 9,000. Au mtu anakuwa na dawa amepewa na wachawi, anaweka katika pochi yake, kisha akitoa hela kama 1000 au 2, anakuomba chenchi. Wewe badala ya kumpa 2000 au moja aliomba, unampa 10,000. Lakini chuma ulete wa Dunga walikuwa ni majini wanaoingia dukani au katika eneo la biashara, kisha wanachukua kiasi cha pesa na kumpelekea Dunga. Baadaye wewe unakuta pesa imepelea. Haya ndio maisha ya chuma ulete yanavyoendelea, na ni ukweli kabisa, watu wanateseka. Kama nyumba yako haina kinga ya aina yoyote, ni dhahiri unaweza ukajikuta pesa zinapotea mara kwa mara. Miongoni mwa vitu vinavyoweza kumzuia chuma ulete katika nyumba ni mmea wa annabati. Annabati ni mmea ambao unapatikana kwa njia ya mafuta. Unapojipaka hakuna chuma ulete anaweza kuja kukusogelea wala mchawi wa aina yoyote.
Na pia annabati ya mafuta huwaunguza majini na kuwapa adhabu. Ipo annabati ya fusho la kuchoma ambayo utachoma katika nyumba yako au eneo lako la biashara. Hakuna nguvu yoyote ya kichawi hata ya chuma ulete inaweza kukaribia katika eneo hilo. Maisha hayo aliyapenda Dunga. Wakati huo alikuwa akiishi na Husna kama mkewe, japo hawakufunga ndoa. Lakini mama alibaki katika nyumba ya zamani. Alimtafutia mfanyakazi akawa anamhudumia, yeye hakutaka tena hata kufika nyumbani. Siku moja usiku, wakati Dunga na Husna wamelala, majira ya saa 7:30 usiku, mara wakasikia kishindo kama kuna kitu kimeanguka nje ya ua lao. Wakatoka nje na kukuta kumbe kuna wachawi walikuwa katika safari zao wanapita na kunaswa katika rada maalum ya kichawi ya Bwana Dunga. Wachawi wale walikuwa wachawi wapatao 6. Dunga akarudi ndani haraka na kumpulizia dawa maalum Husna ili asiamke mapema. Kisha akarudi nje na kuwauliza, haya, semeni ninyi ni akina nani na mmetoka wapi na mnaenda wapi na kwa nini mko hapa? Akajibu mama mmoja mtu mzima, mimi naitwa Bichidungwa, tunatoka kwa Msisi, safari yetu tunaenda Lushoto, kuna sherehe zetu za kichawi kule. Lakini tulipofika maeneo haya, ghafla dawa zetu zimeisha na nguvu. Hii ni kweli, wachawi wanaweza kufeli mahala popote wanapokwenda, iwe kufanya uchawi au kupita, endapo eneo lile likawa la nguvu ya kichawi zaidi ya nguvu waliokuwa nayo, na hili wanaliweza wachawi. Lakini kwa wale wasiokuwa wachawi, wanaweza kuwazuia wachawi kuingia katika majumba yao kwa kuchoma mimea ambayo inakwenda kuua nguvu zote za kichawi. Na kama nilivyokuambia, annabati ni mmea ambao una uwezo wa kuangamiza wachawi na kuangamiza nguvu za kichawi. Dunga aliposikia maneno hayo kutoka kwa Bichidungwa akacheka sana. Kisha akasema, kwa kuwa mmepita katika njia zangu, chagueni ni adhabu gani mnataka nipate kuwaadhibu. Siwezi kuwasamehe. Akaingia ndani, akachukua dawa kidogo, akaipuliza. Mara wachawi wote wakaanza kuwashwa, wakapiga kelele. Wakati wanapiga kelele, ghafla likaja kundi kubwa la wachawi likiongozwa na mzee mmoja. Kisha yule mzee akasema, Dunga, tusamehe, hakika wewe ni mkubwa sana na una nguvu kubwa kuliko yetu. Una uwezo wa kutuadhibu sisi, na ukituadhibu ni sawa na kuwa unatuonea. Dunga akawaambia, nitawasamehe ila kwa sharti. Sharti lenyewe ni kuwa mimi kuanzia leo ndiyo nitakuwa kiongozi wenu. Msifanye lolote bila ya mimi kujua. Nitakachowakataza mimi mnatakiwa mkiache mara moja. Nitakachowaamrisha fanyeni. Yule mzee akampa Dunga kitambaa cheusi, akamwambia, ukitaka kujua tunachofanya wachawi wote wa Tanga, basi utaona kupitia kitambaa hiki. Basi Dunga akawapa ruksa na wao wakaondoka, na yeye akaingia ndani. Lakini ile Dunga anaingia ndani akamkuta yule jini mrefu akiwa amembeba Husna. Kisha akasema, Dunga, ni muda wako wa kutimiza masharti. Umejisahau sana Dunga. Leo ni lazima utimize sharti moja katika yale masharti mawili. Aidha nenda kwa mama yako au vua nguo zako. Sasa Dunga akasema, wachawi akasema, niacheni nijifikirie. Yule jini mrefu akasema, basi naondoka na Husna. Ukichelewa kufanya maamuzi utaitwa na kuja kula nyama ya Husna. Kisha yule jini akapotea. Dunga akaita kwa sauti kubwa, Husna. Huu ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi tamu na ya kusisimua, simulizi ambayo inaitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Hakikisha una subscribe katika chaneli yako na kisha kubonyeza alama ya kengele, na itakujia sehemu ya nne ya simulizi hii tamu na ya kusisimua inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0672 930 143. Nitafute kwa njia ya WhatsApp ikiwa una shida na mahitaji ya dawa za annabati.